Hallelujah. God is good all the times. Tabasamu mtu wa Mungu. God is good all the times and that is his nature. Wow. Tukae. Shetani hataki ujue ili ubaki kwenye bondage. Kila kitu kimewekwa chini ya subjection yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna kilichoinuka, basi tujiulize imekuwaje kimeinuka. Somo ni siri ya Bwana iko kwao wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Hekalu ni sehemu ambayo life is found. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema miili yenu itakuwa hekalu, maana yeye anakuja kuleta life, lakini anakuja into a body that is alive. Roho Mtakatifu hakai kwenye mwili mfu. Amina. Na unaposikia mapepo yanakaa makaburini, it is a sign of death. Mapepo yanakaa sehemu ya mauti, ndio maana unasikia mapepo yanakaa kaburini. Kwa hiyo leo tutachambua kibiblia aina sita ya mapepo na jinsi wanavyofunga watu. Aina sita ya vifungo, hatuchambui mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Amina. Nasema tumjue Kristo Yesu, lakini watu wengi leo maombi yameelekea kwenye vifungo kuliko kumwelekea Yesu kwa sababu ya vifungo alivyo navyo. Sasa Yesu anataka ukajue aina fulani za bondage, ili unapoomba usiombe tu against the bondage, usiombe against the sickness, ukaombe ukitaka kumkaribia yeye, maana tunapozidi kumkaribia kuna kanuni tunaitimiza. Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia, alafu mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Tukimpinga shetani pasipo kumkaribia Mungu, tutapinga na kupinga na kupinga, and we will draw back every day. Tutarudi nyuma kila mara. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 13.
3. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ya kwanza ulipotia nia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyu Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Bwana Yesu asifiwe. Daniel amefunga siku 21 akitafuta kumlingana Mungu juu ya swala fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati amefunga anaona maombi yanachelewa, sasa anataka kufunga tena na kuomba tena, kana kwamba Mungu hakusikia. Anatumiwa malaika Gabriel, anashuka na anamwambia, nisikilize, wakati ulipotia nia kuomba, sio ulipokuwa umefunga, uliposema tu utafunga siku 21, majibu yakaachiwa. Ila kuna mkuu wa anga wa maeneo hayo ya Iraki ulipokuwepo, anaitwa mkuu wa Uajemi, alikuwa amesimama kinyume na anga, alikuwa amesimama kinyume na majibu yako. Sasa nikashindana naye, lakini mbingu zikanitumia Mikaeli, akaja akaendelea kupigana naye, nami nimekuja kukuletea majibu. Watakatifu, Mungu alishaachilia majibu mengi, lakini aliyowafikia watu ni machache. Ndio maana watu wanakata tamaa, kwa sababu wapo wakuu wa anga. Kama tutaomba individually tunaweza tukachelewa. Ndio maana Mungu anataka tukagather pamoja na nia moja na upendo, tukaombe juu ya anga la Tanzania, tukaombe kinyume na ajali mnazoziona, tukaombe kinyume na vitu vingi vinavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka maombi yanayoitwa heartfelt prayer, maombi yanayotoka kwenye kina na kilindi cha moyo, ambapo unaomba katika roho na katika kweli pia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisafiri juu ya ziwa Galilaya akienda kwenye mji fulani kumwokoa mtu mmoja tu. Alipofika kule akamkuta kijana ana mapepo na anaishi makaburini. Maana yake it is a sign of death. Alipofika kule yale mapepo kuna kitu yaliongea cha ajabu. Yakamwambia, tunakusihi kwa sababu muhula wetu bado, usituamuru kwenda shimoni, maana katika shimo tunaenda kufungwa vifungo vya milele. Turuhusu tuwaingie wale nguruwe. In other words, wale pepo wanataka wabaki kwenye mji wa Gerasi. Sijui kama mnaelewa.
Umekuja una nguvu kuliko sisi, sasa utatutoa ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo kama utatutoa ndani yake, basi utuache mjini. Yesu akawatoa pepo ndani ya mtu, lakini wale pepo walibaki mjini. Wakaja watu wa mji ule. Kitu cha ajabu, pepo wanataka watu, wanataka wabaki kwenye mji, alafu watu wa mji ule wanamtaka Yesu atoke kwenye mji. Yesu akawasikiliza wote wawili. Pepo akatoka wakaingia ndani ya nguruwe, na yule kijana naye akapona, lakini akaambiwa Yesu akamwambia usibaki hapa. Yesu akaondoka, lakini akausaidiaje ule mji? Yule kijana naye anataka amfuate Yesu, akasema sitakubali request zote tatu, kwa sababu huu mji hautapona. Kwa hiyo huyu kijana atabaki hapa. Akamwambia rudi nyumbani ukasimulie yale Mungu aliyokutendea. Maana yake nini? I still have mercy upon the city. Bado nina huruma na huu mji, wamenikataa, alafu mapepo wale wamebaki kwao. Kwa hiyo wewe rudi, kwa ushuhuda wako watanikubali mimi pale ambapo walinikataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka wapendwa? Nasema tutaomba kwa shabaha, hatutakuwa tunamimina risasi piga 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 piga. Leo wakati tunachambua hizi kategori sita za roho za giza zinavyo operate, utajua wewe kwako ipi imefanya kazi sana. Kuna watu wanasema mimi siamini katika pepo, lakini anaogopa mpaka kivuli chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunazichambua hizi hofu hapa, utajua wewe una hofu gani. Kuna hofu tatu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kwanza tunayoongelea leo, fungua kwanza Ufunuo 12:7. Anatufunulia, anasema kulikuwa na vita mbinguni na hakukuwa na upande mmoja, kulikuwa na pande mbili. Mikaeli alikuwa na malaika zake, lakini shetani hakupigana peke yake. Biblia inasema yule joka naye alikuwa na malaika zake akipinga. Nyuma huko mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema yule joka naye akawa naye ana resist, lakini alikuwa na malaika zake. Hapo Mungu amefunua kwamba there is a kingdom of darkness. Hakumuita yule malaika Lucifer, yule niliyemtia mafuta, yule kerubi, akapigana na malaika. No, kutokea mbinguni alipokuwa anapigana akamuidentify kama joka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho sita tutaenda kujifunza leo, na wakati unaomba utakuwa unaomba ukijua unafuatiliwa na ipi. Inaitwa spirit of fear, pepo la hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, msomaji wangu natamani kila mtu
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna hofu za aina tatu. Kuna hofu ambayo Mungu ametupa ili kutukinga na majanga ya asili. Amina. Nasema kama tukiwa hatuko hapa, akapita hapo nje yule paka wanamuita simba, akapiga muhayo. Anaweza kawa yeye anapiga muhayo kawaida, lakini humu ndani ukawakuta watu wanachangamka sana, wengine wamepita huku, wengine wamepita huku. Ile ni hofu Mungu ameiachilia kwa sababu ya wewe kujihami. Amina. Ama ukiona nyoka vile ambavyo unairusha hapa, unairusha hapa, ile ni hofu Mungu ameachilia ili kujihami. Alafu kuna hofu inaitwa hofu ya Mungu, ni hofu ya kumcha, hofu ya uchaji, hofu ya kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna hofu hii ya tatu sasa, ambayo wapo watu wengi sana wanayo, hofu ya kipepo. Anataka kuanza biashara, lakini ndani ameshashauriwa kwamba utashindwa, utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ana hofu ya kujenga, ana hofu ya kumalizia, ana hofu ya kupeleka mtoto mkoani, ana hofu ya kuchukua kila hatua. Hii ndio hofu, pepo la kwanza inaoperate kama hofu, na watu wengi wanadhani ni kawaida. Kumbuka, ufalme wa giza unaoperate through fear na ufalme wa Mungu unaoperate through faith. Shetani, ufalme wake, giza lake na mamlaka yake inafanya kazi kupitia hofu, na Mungu anafanya kazi kupitia imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana Mungu aliwaambia wafungue huduma, wafanye kazi ya Mungu, lakini wamekuwa na hofu, wataanzaje? Wamekuwa na hofu, watafanyaje?
Na kwa sababu hiyo makundi yao yamebaki nyuma in captivity. Watu wao wamebaki vile vile, na anashangaa, mbona mambo yangu yaendi? Mbona sipati promotion? Kila nikiingia ofisi mpya, kwa nini vita ni ile ile kama nilikotokea? Kwa nini kila ninachofanya sikubaliki? Lakini hofu ilimpiga akashindwa kuanza kazi ya Mungu. Yamkini leo angeanza 11 years ago, leo tungekuwa mbali. Lakini hofu imemfanya akashindwa kufanya kusudi la Mungu, na anasema nikilala naota nawawekea mikono. Nishai kufuatwa chumbani nikapakwa mafuta. Nilipomiminiwa mafuta vita vikaanza. Fulani akawa haeleweki, fulani akawa ananipinga. Nilipotiwa yale mafuta, lakini sasa mtumishi nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwahi kujenga jengo lolote duniani. Yesu alijenga nafsi za watu. Nasema Yesu hakuacha mansion, Yesu hakujenga hekalu la Suleiman, Yesu hakujenga kanisa, alijenga nafsi za watu ambao walikuwa miserable and useless. 12 men waka change the world. Yesu anaposhusha ile roho juu yako, yamkini na wewe ni kama Petro, anapoachilia ile roho unabadilika kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako yalishaanza kutingisha misingi ya kuzimu. Maombi yako yalishaanza kufungua milango ya rohoni. Unaposikia prayer is a master key, yani maana yake kuna milango mingi. Kuna mlango wa utajiri, kuna mlango wa kuinuliwa, kuna mlango wa kuwafungua watu, lakini kuna funguo nyingi nyingi, ila in case hauna zote unaweza ukaitumia moja kufungua milango yote. Sasa ili usifungue hiyo milango, ukishaanza kuomba unatishwa. Wapo marafiki zangu wakishaingia kwenye kuomba wanamsikia mtu anaguna. That means your prayer is powerful. Shetani anaoperate kwa huyu pepo wa kwanza kupitia pepo mwingine yote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni pepo kamili na ni roho kamili ambayo imemiminwa duniani kwa watu wa kila namna, na kwa sababu ya watu kuimbrace wamesahau imani, na leo watu wengi wameanguka dhambini na wameshindwa kufanya kusudi la Mungu kwa sababu ya pepo anaitwa hofu. Unaweza ukawa na roho yako ya kinabii, ukisimama kweli unaona, ukilala unaota vinatokea, lakini shetani amejua, ameafflict hofu ndani. Kwa sababu ya hofu umeshindwa kupiga hatua. Kumbuka miguu tunazaliwa nayo, lakini kutembea nayo ni hatua. Tunaanza kutambaa, tunakuja tunasota, tunakuja kupiga hatua kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunakuja kukimbia. Wapo watakatifu ndani katika ulimwengu wa roho wana miguu bado ya mtoto. Kwa sababu ya hofu hawajaukubali ukuaji, hawajakuwa, kila siku wao ni wale wale. There is more. Bwana Yesu asifiwe. Ya last, pepo la uzinzi. Hosea 5 mstari wa 4. Hosea sura ya 5 mstari wa 4.
Yao hayatawaacha kumgeukia.
Hosea 5 mstari wa 4.
Ndio.
Nisome.
Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uzinzi haitaki kumfanya mtu tu azini. Dhumuni na nia ya roho ya uzinzi ni kumfanya mtu amkosee Mungu. Anasema hawatafanya the will of God, hawatafanya Mungu alichokikusudia. Sababu ya wao kushindwa kufanya, maana roho ya uzinzi imekuwa narrated hapa, imeelezewa na watu wanafikiria hichi ni kitu cha kawaida, vijana wanafikiria ni ujana na wazee wanafikiria ni fashion. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika real sense hii ni roho na ina operate na inaangamiza watu na inafanya kazi kupitia kitu kinaitwa jini mahaba. Hiyo roho inatembea na inakula kanisa, inakula jamii, inasababisha homeless people, inasababisha watoto wa mtaani na watu wanaangamia sana kupitia hiyo roho. Lakini Hosea alishaitamka na Mungu akamwelekeza, akamwambia Hosea, kaoe mwanamke wa namna hii. Alikuwa anarifaa kwenye taifa la Israeli. Unaweza ukawepo hapa mtu wa Mungu na hiyo roho inakutorment na kila siku inakurudisha nyuma. Ndani ya moyo wako unasema kila nikitaka kupiga hatua narudi pale pale. Okay, miaka 10 mbele tutakuwa wapi? Kama kila siku ukipiga hatua unarudi pale pale, maana yake hiyo ni stagnation imeachiliwa ili ubaki hapo milele. Maana shetani anajua wewe kusudi lako liko ndani ya muda.
Imagine Biblia inasema huyo mwovu ana muda mchache, lakini kutoka ametupwa mpaka leo ana 6000 years. Alafu wewe una miaka less than 80, miaka chini ya 80, ama basi kama utazidi itafika tu 100. Kwa hiyo shetani anajua akifanya vita na wewe kupitia hiyo roho hautafika mbali, maana ukawaida ukiendelea utakuwa kawaida mpaka kawaida itakuwa mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka? Naeleweka wapendwa? Roho inayofuata inaitwa spirit of bondage, roho ya mikwamo. Roho ya mikwamo, spirit of bondage.
Warumi 8:15 inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlimpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
Hamkupokea roho ya nini?
Roho ya utumwa iletayo hofu.
Roho ya utumwa, spirit ya bondage, roho ya utumwa. Hii roho inamfanya mtu anakuwa mkamalia. Jamani, nikisema mkamalia naeleweka? Mcheza kamari, wa kubeti, watu wa kubeti wapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie, kubeti ni dhambi. Roho ya utumwa inamfanya mtu awe na tabia ile ile ambayo mwenyewe anaijua ni mbaya, lakini haiachi. Sigara, bangi, pombe. Upo mahali hapa na una mtoto anakunywa sana pombe, una ndugu ambaye kila siku maisha yake yanakosa lile lile na linamrudisha nyuma vile vile, na umeomba umechoka, kumbe kila siku wewe unakamata spider web, unashika utandu wa buibui, haujamshika bado yule buibui. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe buibui ni roho ya utumwa, na imetajwa hapo katika Warumi 8:15 kwamba kuna roho ya utumwa nyuma ya pombe ya mtoto wako, nyuma ya uzinzi wa huyo kijana wako, nyuma ya hiyo roho. Ukishaondoa ile roho, utando hutauona tena. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na wazazi waulize watoto wao tabia walizonazo, watakwambia kwao nyuma kuna mtu alikuwa hivyo pia. Sasa kwa nini katika kila kizazi anatokea mwingine na mwingine na mwingine, na wote wanaishia sawa sawa? Wanaishia sawa sawa kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wanaendelea kupigana na utando wa yule buibui, hawajawahi kumminya yule buibui. Leo tunapoomba tunamminya buibui wa utumwa, unaacha utumwa wa simu, unaacha utumwa wa simu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watumwa wa simu si unawajua mpo? Anasema lakini sichati vitu vibaya, lakini anachati sana. Kuna watumwa wa chakula, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watumwa wa usingizi, anaweza akalala. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu alikuwa alalagi, akanifuata akaniambia, mtumishi, niombee, mimi silali. Nikamwombea. Nilipomaliza kumwombea, makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwombea. Baada ya kumwombea akawa analala saa 1 mpaka saa 8 mchana. Anaamka, anakula, anaenda darasani, anajitahidi, anatoka, anarudi, anaweza kaa tena kuanzia saa 11 mpaka saa 4. Anaamka, anakula, afu analala tena mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi ukizidi hivyo ni addiction. Usingizi ukizidi hivyo ni utumwa. Kuna watumwa wa chakula na unajijua mtumishi wa Mungu. Tukitangaza kufunga ndio siku inauma njaa kuliko wote. Ukiuliza katikati ya watu leo ni wangapi jana walikamatwa na matumbo ya kuharisha, ndio utajua kweli shetani yuko vitani. Bwana Yesu asifiwe. Tokea tumetangaza hizi funga ndio homa na yenyewe imekuja. Nitakuonyesha kimaandiko ambapo Yesu alitoa mpaka homa ambazo sisi tunaziita homa za kawaida. Hakuna homa ya kawaida. Yesu alidili mpaka na homa, alikuwa anadili na aina fulani ya spirit. Alipozunguka Biblia inasema huku na huko, akiitoa hiyo spirit kwa watu, homa ikawa inawaachia. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakaa hapa na tutakomandi hizi spirit sita ziwatoke watu kila sehemu kwa jina la Yesu. Ziwatoke ndugu zetu kila sehemu kwa jina la Yesu. Tutaanza ku experience change kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya ngapi? Roho ya udhaifu. Tutakaa hapo kwa muda. Roho ya udhaifu. Luka 13 mstari wa 11.
Nayo
Huyu mwanamke alikuwa na pepo wa udhaifu, lakini hakumanifest kama udhaifu, alimanifest kama kibiongo. Sinaeleweka?
Pepo la udhaifu ama roho ya udhaifu ina operate kama sukari, kansa, kidney failure. Naeleweka naposema kidney failure? Nasema hiyo roho ina operate kupitia fungus, kuumwa ngozi ni roho ya udhaifu. Ikishapandwa ndani inazaa ugonjwa nje, tunasumbuka hospitali. Na bahati nzuri saizi madokta wamekuwa kweli, anakwambia tatizo lako hatulioni, lakini kwa kukushauri nenda upande wa kiroho ambao unauamini. Bwana Yesu asifiwe. Na wanakwambia nenda kwa mganga ama nenda kwa mchungaji, maana tatizo lako huko hatulioni. Kwa sababu gani? Ile wanayotumia kuangalia haioni pepo la udhaifu ambalo linazaa nini? Makofi kwa Yesu. Nisikia? Shetani anatuogopa. Haleluya. Basi nitahubiri kawaida na nitasikika na atapigwa vizuri. Makofi kwa Yesu. Shetani anaogopa sana kweli ikihubiriwa, maana anajua leo pepo la udhaifu linapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke alifungwa miaka 18 ambayo ni sita tatu zimegawanyika, na Yesu alikuwa specific, akaongea kwenye andiko akasema kwamba huyu mwanamke ambaye shetani amemwekea udhaifu kwa muda wa miaka fulani. Amina. Marko 9:25. Marko 9:25, toa sauti mtumishi wa Mungu.
Marko 9 mstari wa 25 inasema, naye Yesu akiona ya kuwa mkutano umekusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiona watu wameanza kukusanyika, manake ana pull crowd sasa, na ameona mtu ana pepo kiziwi na bubu. Tumekuwa tunaombea hizi roho pasipo kuzigusa zenyewe, hatujawahi kuitaja roho ya udhaifu kwenye maombi. Lakini tunasema Mungu nitolee homa, Mungu nitolee kitu fulani, na kile kitu tunachodili nacho ni ile spider web, ni ule utando wa buibui. Hatujaminya yule buibui mwenyewe. Yesu akiyajua hayo akakemea ile roho, na tunakuja kufunuliwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Haleluya.
38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, utakapokuwa kwenye maombi ukaguse vyanzo, sio matokeo. Acha kuombea matokeo. Tumekuwa ni kizazi kinachoombea matokeo sana, na tumepeleka hizi habari mpaka kwa majirani. Mwanangu ameshindikana, kijana wangu ameshindikana, mume ameshindikana, sijui nifanye nini. Bado haujapiga chanzo, unadili na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizunguka akiwaandalia mitume foundation, yeye akawa anagusa kwenye chanzo. Biblia inasema akawa anagusa wote, anaponya walioonewa na Ibilisi. Maana Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. The Holy Trinity ikawa iko ina operate duniani. Roho Mtakatifu, Mungu Baba aliyetia mafuta na Yesu anayetembea mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Una Yesu ndani yako.
Amen.
Aliyekuwa anatembea kwenye mitaa ya Galilaya ndio anatembea Kimara saizi. Ndio anayetembea Mbezi Beach kupitia wewe. Mungu anataka ukakemee pepo la udhaifu kwa jina la Yesu. Magonjwa yangekuwa yanatokana na Mungu, kwenda hospitali kuyatibu ingekuwa ni kumkufuru Mungu. Sijui inaeleweka? Magonjwa yangekuwa yanatokana na Mungu, ama magonjwa ni mapenzi ya Mungu, maana tumekuwa tuna magonjwa, watu wamekuwa na magonjwa, sio tumekuwa, mimi siumwi. Bwana Yesu asifiwe. Jana usiku wakataka kunitingisha kidogo, nikatingishika kikicha. Nikaambia shetani, kesho lazima nikahubiri udhaifu wa watu ili udhaifu watoke kwa jina la Yesu. Wakati niko nasoma akanipigia simu rafiki yangu, analia, mama, mama mtu mzima. Akaniambia, mtumishi, niombee kichwa kinagonga kama kuna mtu ndani. Nikaambia, wewe ni pepo wa udhaifu, nimekuona kwa jina la Yesu toka. Mama akapiga yoye akapona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu za Mungu hazina mipaka, maana Mungu yuko kote, lakini shetani hayuko kote.
Amina. Sehemu ambayo shetani amefungwa ni pale pale, na yeye hayupo kote, ajenti wake wapo kote, lakini Mungu yuko kote. Tunaweza tukaziamuru nguvu za Mungu hapa, tukaambia udhaifu uliye ndani ya mtoto wangu nimekujua leo, toka kwa jina la Yesu. Amina. Ingekuwa magonjwa yametoka kwa Mungu, yangekuwa ni mapenzi ya Mungu, na kwenda hospitali ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Amina. Lakini kwamba magonjwa hayakutoka kwa Mungu na Mungu hakuyaumba, ndio maana tunapambana hospitali, tunapambana pharmacy, tunaenda kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka wewe ukaanze kuvigusa vyanzo kwenye familia. Utakuwa maombi yako ni kama maskari anayopiga kwenye vyanzo, na watu wanaanza kufunguka kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Udhaifu wote na magonjwa yote kutoka kwa shetani. Amina. Luka 4:39. Maanishi baada ya huu mkutano ukarudi, nilipomaliza kumshika sikupiga yowe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu pale pale akafunguka. Mungu anataka tukafike hii hatua ya kukomandi. Mungu anataka ufike hatua wewe unaamrisha, mimi sitaumwa ngozi, mimi sitaumwa ugonjwa, kwenye ndoto sitafatwa. Utakuwa unatamka na vinakuwa. Yesu akaiambia homa ambayo leo tumeiona kawaida, ikishakuja watu wengi wanaenda kuchukua Panadol. Sikwambii kuchukua Panadol ni kubaya, lakini Mungu anataka ukadili na vyanzo. Mungu anataka ukawe na nguvu ya kukomandi, ukaiambie homa toka na kuamuru kwa jina la Yesu, ukaniachie na ninakupa dakika, inatoka. Amina. Luka 13:12.
Alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Mstari wa 16, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Abrahamu ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwona yule mwanamke. Kuna vifungo watu wamefungwa, kuna magonjwa watu wamezaliwa nayo na wameyaona kama sehemu ya maisha yao. Kataa hiyo hali kwa jina la Yesu, hiyo sio sehemu ya maisha yako. Nasema kataa udhaifu wa yule mtu kwa jina la Yesu, sio sehemu ya maisha yake. Mungu hakumuumbia mtu roho hiyo. Mungu hakumuumbia mtu magonjwa ateseke nayo maisha yote. Hata yule aliyeteseka pembeni ya pool ya Siloam, Mungu anasema alimweka yule kwa ajili ya utukufu wa siku ile. Yesu alipofika akamponya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Roho inayofuata ni ngapi? Ya tano. Roho ya majivuno. 16, 18, spirit ya pride.
Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Bwana Yesu asifiwe. Ili shetani alete kuangamia, ana spirit ambayo shetani anaoperate nayo na ndio iliyomdondosha kutoka mbinguni. Shetani hakufanya dhambi nyingine isipokuwa majivuno. Kuna watu wameshindwa kusaidika, wao ni maskini, wao hawawezi, lakini ndani yao kuna pride isiyokuwa ya kiasi. Kwa kadiri ya roho ya majivuno ulionayo ndio kiasi cha mapepo ulionayo. Amina. Kama upo humu na una majivuno leo, ujue kabisa kama una majivuno tani moja, una mapepo tani moja. Kwa hiyo leo tunaenda kuomba kinyume na mapepo tani moja kutokana na majivuno yako. Kuna watu wana majivuno hawawezi wakapokea simu, hawawezi wakaanza message na wanachukulia kawaida, ni mpaka aanzwe yeye. Mungu ananiambia nikwambie, hiyo ni spirit ya pride. Kuna watu mmepotezana na wamepoteza namba yako, lakini kwa sababu ya pride hamwezi mkakutana tena, hauwezi ukaanza. Shetani alidondoka kupitia pride. Mwenye majivuno ana visasi, mwenye majivuno ana wivu, mwenye majivuno ana hasira kali. Ukizifuatilia hizi roho zote ziko ndani ya shetani. Shetani ana hasira kali, shetani ana visasi. Ndio maana mnapotoka kwenye ibada, msipokemea visasi, baadaye anakuja kulipa kwa sababu umempiga kwenye ibada. Why? He's a proud man ambaye anaamini he should not be corrected. He cannot say sorry. Tuna watakatifu ambao kanisani wanaomba kuliko mtu yeyote, lakini kusema rafiki yangu naomba yaishe, it is impossible. Hauwezi ukapanda kwenda mbinguni kwa namna hiyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ya kukufanya uasendi siku ya parapanda itazidiwa na majivuno yako.
Amina.
Parapanda ikipiga itukute wepesi. Parapanda ikipiga isikukute na kinyongo. Parapanda ikipiga isikukute na yule aliyekukosea moyoni, isikukute na majivuno. Kiasi cha majivuno ndo kiasi cha pepo. Amina. Hapo lazima amina zipungue. Roho ya majivuno inaoperate na kukosoa. Roho ya majivuno inaoperate na kitu wanaita kutaka kujitegemea kupita kiasi. Amina. Kujitegemea kupita kiasi. Kujitegemea sio mbaya, lakini hiyo pride inaoperate kupitia kutaka kujitegemea sana. Na nataja viashiria vingi ili ukitoka hapo ukaangalie, yamkini kila kinachotajwa toka mahubiri yameanza unacho, leo utakiacha hapa kwa jina la Yesu. Tunaondoka wepesi kwa jina la Yesu. Tutakuwa tunajishusha. Yesu ametuweka sisi kama barua. Siku za mwisho kabla ya unyakuo hatutahubiri kwa maneno, tutahubiri mpaka kwa mavazi, tutahubiri kwa matendo, tutahubiri kwa kunyoa, tutahubiri kwa kila namna. Amina. Nilikuwa napenda sana kunyoa pembeni huko, lakini Mungu akaniambia kitu cha ajabu sana nilipotoka tukuokoka. Akaniambia cheni yako utaikuta mbinguni. Nilikuwa na cheni ya silver nzuri sana. Kwa hiyo nikaitoa na nikatembea nayo kwa miaka 5 kwenye wallet. Afu baada nikapata mchungaji nikampa. Sasa sisemi cheni ni mbaya, ila ukipewa instruction ya kuacha kuvaa acha. Kaka. Amina. Kuna instruction Mungu akiziachilia kwako, kama hautazitii hakuna umbali hautasafiri naye. Nikawa nimeacha cheni, ninaendelea kunyoa. Amina. Akaniambia niache na kunyoa. Nikasikitika. Lakini nimeacha. Amina. Kuna umbali Mungu anataka atembee na kila mtu kwa namna yake. Kuna sehemu Mungu anataka uende naye. Kumtii ni kuendelea kuondoa majivuno ndani yako. Majivuno ni kuabudu self. Amina. Pride ikizidi unaacha kuabudu anything else, you worship self. Ndio maana hauwezi ukajishusha, ndio maana hauwezi ukasema samahani. Kila watu wanapotaka utubu, kila watu wanapotaka wewe ushuke, basi na yeye ameshajishusha. You are always coming up. Why? Kwa sababu kuna pepo anaitwa pride na wewe umezani ni asili. Umesema ni asili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna asili ya hivyo. Mungu akutumba hivyo. Kabla hajatufanya kuwa wanadamu, anasema alishatuona kuwa wema. Kabla kitu chochote hakijaachiliwa, anasema nalikiona chema. Ule wema aliouona hakuupandia pride. Amina. Kwa hiyo tunavyoomba, kama unajijua una pride, unapenda uonekane wewe muda wote, unapenda usikilizwe wewe muda wote, unapenda uanzwe wewe muda wote, unapenda hata ukikosea wewe mkinyamaziana, yeye ndio wa kwanza kukuongelesha. Hilo ni pepo linaitwa pride. Na ili huyo pepo atoke, ni lazima leo uombe, alafu uliruhusu neno la Mungu liishi ndani yako. Ili neno likiishi linaleta the spirit of humbleness. Utakuwa mnyenyekevu kwa kadiri ya neno la Mungu linaloishi ndani yako. Maana we serve a humble God. Amina. Lakini Mungu anaangalia na anajihusisha na mambo yako because he is a humble God. Mungu ni Mungu mnyenyekevu. Lakini shetani anaoperate na hii spirit ya tano kwa nguvu sana, inaitwa spirit ya pride. Ameiachilia, na ukishaiona hiyo roho imekuja hata kwenye biashara. Kuna watu walianza vizuri, lakini kitendo cha wateja kuwa wengi, anaongea na watu vyovyote anavyoona. Huduma ilianza vizuri, ulikuwa unasikiliza kila mtu, lakini huduma inapozidi kukua, unaongea na wale ambao wanatoa zaidi, unaombea wale ambao wanatoa zaidi. Hiyo ni roho ya pride ambayo inakutenga na wanaoweza kukusaidia. Ulikuwa una watu wanakukosoa, ulikuwa una watu wanakwambia hapo hujaenda sawa, lakini pride imeingia. Leo tumedondosha manabii wakubwa kwa sababu ya kuwasifia. Amina. Mchungaji wangu aliyenichunga, aliyeniachia, aliniambia ukitaka kwenda motoni kirahisi kubali kusifiwa. Amina. Ukitaka kwenda motoni kirahisi kubali kusifiwa. Kwa hiyo akaniambia popote wakikusifia, ukifanya vizuri, ukihubiri vizuri, ukatoa accurate prophecy, usikubali wakusifie. Ondoka hiyo sehemu. Siku atakayokusifia umehubiri vizuri kuliko zote, next time utataka ku maintain. Amina. Na ukitaka maintenance ndio unashuka. Aliponiambia hivyo nikafika field, wakanisifia nikashuka. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu Mungu anataka abadilishe kwenye maisha yako, lakini anataka kwanza spirit ya pride iondoke. Amina. Kuna Hujai kuandika chooni akumbukwe. Bwana Yesu asifiwe. Akumbukwe Kapangeda. Amina. Roho ya pride inaanza mbali. Zaburi ya 138 mstari wa 6 anasema Mungu anambariki mnyenyekevu na anampinga mwenye kiburi kutoka mbali. Spirit ya tano ambayo shetani anaoperate na anaangusha nayo watu wengi na anaweza kupitisha roho yoyote mbaya kupitia hiyo spirit ni hiyo spirit ya pride. Tunaenda spirit ya mwisho alafu tunaenda kuomba. Naomba ufungue Ezekiel 28:14.
Ezekieli 28:14. Wewe ulikuwa kerubi
Paza sauti. Paza sauti.
mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wawili huku katikati yao alikuwa anakaa shetani. Na Biblia inasema nilikutia mafuta, ulikuwa ukienda huku na huku kwenye mlima wangu mtukufu, na ulikuwa mkamilifu kwenye njia zako zote mpaka ulipoacha majivuno yakaingia ndani yako. Kama umeshaanza kuona mbegu ya majivuno ndani yako, usiione kama mbegu, ione kama pepo, itoke leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama umeshawahi kuona hicho kitu kwa ndugu, kuna ndugu tunataka kuwasaidia, tunataka kuwapa mitaji, tunataka tuwapeleke rehabilitation, tunataka tuwalipie ada, tunatamani hata tuwapangie ili aibu zao tu basi tuzisitiri wakae salama, lakini wana pride, hawawezi wakajishusha, hawawezi wakasema baba nimekosa. Usije ukamwangalia yule mtu kama yeye ndio anayefanya kile. Ndio maana unaendelea kupambana na yule mtu, siku zinazidi kwenda. Mungu anataka tukapigane na spirit hiyo ya pride ikatoke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Utakapozidi kujiamini, utakapoonyesha kujiamini kupita kiasi, kuna kitu kitakutokea kama Petro. Yesu amekaa na mitume akapaona mbele, akaambia masaa machache kutoka saizi mtanikana wanangu. Lakini Petro akijiona yuko karibu sana na Yesu akasema pale pale, nijapotakiwa kufa nitakufa pamoja na wewe. Sababu ya Petro kusema vile ni nini? Siku chache zilizopita waliulizwa, nyinyi hapo watu wananisema mimi ni nani? Petro akafunuliwa na Roho Mtakatifu akasema, wewe ndiwe Masihi wa Mungu. Nadhani mmeona kwenye sinema ambao msomi Biblia. Amina. Na Yesu akanyata akamwambia Petro, ufunuo huu sio wa mwanadamu. Nisikilize mtakatifu, kutokea pale Petro akajiamini kupita kiasi, na ndio ikapita mbegu ile. Yesu anasema wote mtanikana. Anasema mimi kwa kuwa nilifunuliwa kule nyuma, nijapotakiwa kufa nitakufa pamoja na wewe. Yesu akamwambia Petro, kabla jogoo hajawika utanikana wewe mara tatu. Maana yake nini? Kupepetwa kwa Petro kulitokana na kile alichosema. Ni kwa sababu umejiamini sana, ndio maana shetani ameruhusiwa kukupepeta. Kuna sehemu ulitembea sana na utukufu na ukajiona kwamba huo utukufu unastahili, ndio maana lile pepeto likaachiliwa. Petro akaanza akasema, we mimi hata simjui. Luka 22:31.
Wa 31 nayo yasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isipungue, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Amina. Maana yake hapo, Simoni, Simoni, umejiamini sana, lakini kwa sababu ya hii kauli yako pride imeinuka. Sasa pepeto ili itakapopita, mimi nimekuombea wewe ndio utavuka, waimarishe na wenzako. Maana huko mbele napopaona, kabla leo jogoo hajawika mara tatu utanikana, kwa sababu ya spirit ya pride iliyopita. Ukija kufuatilia nyaraka za Petro, ameongelea sana upendo, maana aliona upendo wa Kristo hata katika ile anguko lake Yesu alimwombea. Akasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Aliongea hayo ni Petro kwa sababu ya kile ambacho Yesu alimsamehe. Alikana mara tatu na Yesu akamsamehe. Lakini mbegu iliyoanza inaitwa mbegu ya pride. Spirit ya sita ambayo ndio tutaishia hapa leo, alafu tutaendelea na hili somo muda mrefu, inaitwa spirit of Python, roho ya chatu. Amina. Victims wake Anawabanaga pumzi, anawavunja mbavu, anawameza. Amina. Roho ya chatu, tumeshawahi kuombea watu kanisani ukaona anatembea kama nyoka, si ndio? Anatembea vile, maana yake ni nini? Ile ni roho inayomeza hatima, ni roho inayomeza uzao, ni roho inayomeza future. Ni roho ambayo inaangalia how great you must be, alafu inabana pumzi mapema. Kwa hiyo roho ya pride ikisha operate huku nyuma, ikahakikisha hauna msaada, inaachiliwa roho ya chatu inayomeza vile vinavyotakiwa kutokea. Ndio maana kuna watu unamwombea anaanguka, anabingirika na anafanya ulimi kama nyoka. Why? Kwa sababu amepandiwa spirit of python. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16. Kwa maana nyingine pia hii roho ina operate kama roho ya uaguzi, roho ya kutambua. Leo umekuta kuna watu wanaweza akakwambia mambo yako, but that does not make them prophets, au sio manabii. Lakini kuna roho ya uaguzi ambayo ina operate kupitia occult. Occult ni jamii za siri. Kuna Scientology, kuna numerology. Wale ambao wanaweza wakakutabiria kupitia namba, na wengi mmejiita Libra, Scorpion. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuziumba hizo nyota, ni za kipepo. Amina.
Amina.
Siku chache zijazo injili yangu itakuwa nairusha kwenye TV. Nitakuwa nahubiri mambo magumu ili watu wabadilike. Kidonge kinachoponya sio kitamu.
Amina.
Amina.
Amen.
Tumejibashiria ndoto sana kupitia zile nyota za kwenye simu. Naambia wewe mwezi gani? Ah, okay. Alafu wale pale wabashiri wanatumia tabia za watu wa hiyo miezi kwa kuwajua watu, sio kwa kujua nyota. Kwa hiyo ule ni ujanja ujanja. Roho ya Python ina operate kupitia masonry, Freemason. Nitakuchambulia siku nyingine uone kwamba Freemason ilitengeneza mazingira ya Stefano kupigwa mawe. Biblia inataja, inasema kanisa, sinagogi la mahuru likasindiketi kuuawa kwa Stefano, alafu likakaa nyuma akapigwa mawe na ndugu zake wa Israeli, kwa sababu ya aina ya hekima ya Mungu aliyokuwa nayo ndani yake. Wakasema hatuwezi kushindana na hii hekima. Ukisoma kuhusu Stefano, Biblia inasema hawakuweza kushindana na ile wisdom, sio yeye. Kulikuwa kuna wisdom nyuma yake, alikuwa akioperate, wanasema no, we must kill him. Biblia inasema sinagogi lililoitwa la Mahuru likashindana na Stefano likamuua. That is a spirit of Python ambayo ilikuwa inapigana na uamsho wa kipindi kile. Kanisa lilikuwa limeamshwa na mitume wamewekea mikono watu wengine saba. Katika wale saba mmoja ana proof kuwa so mighty. Kwenye familia kuna mtoto wako alikuwa ana proof kuwa so powerful, kuwa na nguvu ya ushawishi. Shetani alipoona vile akaachiliwa the spirit of Python, ikameza zile hatima. Hatima ataitapika kwa jina la Yesu. Aliyemeza kile kitu kikubwa akitapike kwa jina la Yesu. Kuna watu katikati ya kuomba anahisi kupiga miayo na unaipiga ile miayo. That is a indication kwamba kuna spirit ya Python ilikuwa inakufuatilia. Nyoka yule akishameza vitu ana kawaida ya kupiga miayo na kuhakikisha anakaa sehemu ambayo haonekani mpaka vile vitu vyeyuke na kile kitu kimepotea. Na pumzi ya kiroho kwa sababu ya longevity. Kuna urefu tunataka tusafiri na Mungu. Kwa sababu ya huo urefu tunausafiri na Mungu, ndio maana Mungu anawekeza aina fulani ya akiba. Akiba zetu hazilingani. Roho ya Python, kama Python anavyowafanya victims wake.